Nilipata mimba nikiwa shuleni. Nilipima kama hospitali tano hivi. Nikaenda hadi maabara, maabara zilikuwa tatu. Ina maana nikipiga hesabu hapo ni kama saba. Kwani siku tunapiga simu usiku alikuwa hapokei, maana alikuwa nyumbani na mke wake, kwa hiyo mtu anakuwa amelala. Kitu kimoja, yani hata wengine nao nawaasa. Usiwe unapenda kutoka na wanaume yani wengi wengi. Akaniambia hii mimba sio ya kwangu. Nililia sana kweli siku ile, maana nilikaa barabarani. Nikawa naenda huko shambani kwake kwenye maparachichi, tunafunikia, ananilipa. Nimekaa pale gesti. Kuna sehemu nakuonaga guest, unaniambia upo nyumbani. Nikamwambia ni kweli mimi nimefikia sehemu fulani.
Karibu sana katika kipindi chetu na usiache tu kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku ya leo tuko na mwanadada hapa na atakuja kuzungumza simulizi, historia ya kweli kabisa ambayo ilitokea katika maisha yake halisi. So ili kujua ni nani na kipi ambacho kiliwahi kumkuta katika maisha yake, basi endelea kubaki hapo. Mambo?
Poa.
Majina yako unaitwa nani?
Elizabeth Noel Mgeni.
Elizabeth, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mzaliwa wa Mbeya ila mwenyeji wa Njombe.
Mwenyeji wa?
Njombe.
Njombe. Okay, Elizabeth, wewe una umri gani?
Miaka 21.
Mada yako kubwa. Yaani unajua kila mtu ana historia katika maisha yake na kila mtu ana kitu ambacho hatokisahau. Wewe kitu gani ambacho hautakisahau?
Nilipata mimba nikiwa shuleni.
Sasa hivi una umri wa miaka 21. Ulipata mimba ukiwa na miaka mingapi?
16.
Ulikuwa shuleni katika level gani?
Kidato cha 4 ilikuwa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 ni kipindi ambacho kidato cha 4 wanajiandaa kwa ajili ya NECTA, yani mtihani wa taifa, eh? Sasa hapo ndipo ulipata mimba ama ndipo ulikuwa unajifungua?
Nilikuwa nina mimba, actually nilikuwa sijajua kama nina mimba. Ina maana nimekuja kujua nikaacha na shule hapo hapo.
Sasa kwa nini usingeendelea, labda usingekustukia ungemaliza NECTA, maana NECTA ilikuwa ni kama miezi 4 mbele.
Nilikimbia nyumbani.
Oh. Okay, situation ilikuwaje? Ulipataje mimba? Yaani ilianzaanzaje na ilikuwaje ukawa kwenye mahusiano wakati uko shule bado?
Wanasema yani nilipofika form 3 akili kidogo zina mabinti watu nabadilika. Kuna yule kijana nikawa natoka naye hapo nipo form 2, baadaye naingia form 3 nipo naye. Nikajaga Dar likizo ya mwezi wa 12. Nilipokuja Dar naye tukakutana naye, kumbe alikuwa anasoma chuo. Nikakutana naye, tukakutana basi nikarudi nyumbani, shule zilipofungua, nimefika nyumbani, nikaendelea na shule. Ila ilipofika mwezi kama wa 4, nikahisi kama ni dalili za tofauti. Akaniambia, mara hapo akaniambia, nikamtumia message, baba mwenzako naona 1 2 3, akasema nunua kipimo, pima. Ni kweli nikaenda dukani nikanunua kipimo, nikapima nikakutana na mimba.
Hiyo siku ambayo unapima na unagundua kwamba una mimba, kwanza nani alikufundisha kutumia kipimo cha UPT? Kinaitwa nini UPT?
UPT pregnant.
Nani alikufundisha kutumia?
Nilisoma shuleni.
Sawa, baada ya kupima sasa ndo buba umekutana na kitu hiko kimesoma mistari miwili pale. Hali yako ulikuwa katika hali gani?
Pale nilishtuka. Nikampigia simu. Nilipompigia simu akasema subiri nitakutafuta baadaye. Baada hapo kila nikipiga simu yake haipatikani. Kila nikipiga simu haipatikani, nikituma meseji hazijibiwi. Kwa kuwa nilikuwa bado na ile akili ya kitoto, nikaondoka nyumbani. Nikaondoka nyumbani nikaenda kukaa mbali, nikawa nimeenda Mbeya kwa mama mdogo. Nimekaa Mbeya, shangazi huku akawa
Kabla hatujaenda huko mbali kote, nataka turudi hapa nyuma kwanza, tubaki shuleni. Wakati wewe uko kidato cha 4, ulipata mimba kidato cha 3 cha 4?
Cha nne, yani nimekuja kujua nina mimba miezi 4. Ina maana ni mwezi, yani ni kama likizo for ile form 3, tunakuwa likizo, wengine wanaenda tuition kusoma masomo ya form 4.
Sasa wewe ulikuwa unakaa wapi? Maana umesema ulirudi nyumbani, ulikuwa boarding?
Nilikuwa day. Yaani tulikuwa tunarudi shuleni, tunarudi nyumbani. Yaani hiyo likizo nilikuwa nimeondoka nyumbani nipo Dar es Salaam.
Aha, ndio ulipoipatia mimba huko? Na wewe kijana ni wa Dar es Salaam?
Hapana.
Ni wa wapi?
Songea.
Na yeye pia alikuja tu likizo huko Dar.
Yeye alikuwa anasoma chuo huku, ila ni mtu wa Njombe.
Mlikuwa mnafahamiana before?
Ndiyo.
Alikuwa ni boyfriend wako muda mrefu?
Eh.
Ehe, sawa. Baada sasa ya wewe kujigundua una mimba alafu mwanaume ndio hivyo ameshakukataa, umekimbia umeenda kwa mamako mdogo. Ulipofika kule ulimwambiaje mama?
Sikumwambia chochote, napo nilikaa tu na penyewe, baadaye nikarudi kwa shangazi. Maana shangazi alikuwa ananitafuta sana.
Wewe ulikuwa unaishi na shangazi, sio wazazi.
Na shangazi.
Okay.
Shangazi alikuwa ananitafuta sana, ikabidi nirudi nyumbani. Nafika nyumbani nikamwambia ukweli. Kikweli nilipigwa sana siku ile.
Aya, pole sana. Sasa shangazi alikuwa anakutafuta, ulijuaje kama shangazi anakutafuta?
Rafiki zangu walikuwa wananiambia, walikuwa wananipigia, wanajua tulikuwa tunatumia simu. Ananiambia shangazi yako huko anakutafuta, ndugu zako wenyewe wanakutafuta hawakuoni. Baba kipindi hicho alikuwa hayupo, alikuwa Zambia. Alipopata taarifa naye mkiki mkiki kwanza kunitafuta niko wapi. Nikamwambia mama mdogo wewe usiseme. Mama mdogo kweli hakusema, huyo mke wa baba hakusema. Nilivyorudi Njombe ndo shangazi kushangaa nimerudi. Yaani nilipigwa siku ile
Ulikaa miezi mingapi huko Njombe?
Njombe. Yaani kabla sijaondoka.
Yeah, yani wakati sasa umeshajua una mimba ina miezi 4, ukaenda Njombe ukakaa miezi mingapi?
Nilikaa kama mwezi mmoja.
Ah, ukarudi na mimba ya miezi 5. Sasa mtu tumbo lilikuwa tayari kubwa.
La kwangu lilikuwa lionekani.
Kwa hiyo ukapokea kichapo akajua ni mimba ndogo labda.
Walijua ni mimba ndogo, nilipigwa. Ila sio kwenda kupima, nasema ende kliniki, ndo nikaambiwa nina mimba miezi 5.
Okay. Sasa ulimkuta nani? Baba alikuwa amesharudi kutoka Zambia kuja kukutafuta?
Hapana, baba ikabidi arudi, alivyoambiwa kwamba mimi nimerudi ikabidi arudi kazini.
Okay.
Ila tulivyomwambia kikweli baba alikasirika na alikana, akasema mimi mtoto sio wa kwangu. Mimi siwezi nikawa na binti ambaye ananiaibisha. Kwa hiyo ikabidi nibaki na shangazi.
Kwa hiyo uliporudi kutoka kwa mama mdogo kule Njombe, ulimkuta baba naye yuko pale nyumbani?
Hapana, hakuwepo.
Nani alikutandika hivyo viboko?
Mjomba.
Lakini babako taarifa zote alikuwa nazo.
Ndiyo.
Babako baada ya kupata hiyo taarifa na kupata mawasiliano na wewe, sasa hapo tayari ishajulikana una mimba na nini, kitu gani alikwambia?
Baba aliniambia mimi sio mtoto wake.
Hivyo tu.
Basi. Kuanzia hapo tukawa hatuwasiliani. Nikipiga simu hapokei.
Kwa hiyo sasa nani alikuwa anakushughulikia katika masuala yako ya shule, ada, nini na kila kitu?
Ni shangazi yeye mwenyewe na mjomba.
Okay. Ni dadake baba kabisa?
Mdogo wake wa mwisho.
Okay, so baada ya kutoka hapo sasa ushakula kichapo, ina maana wakaipokea hiyo hali.
Walipokea wakasema nimtaje mwanaume, nikamtaja. Maana ilikuwa sio mbali na nyumbani kwetu. Ikabidi shangazi na mjomba wamfuate mama yake. Wakamuelekeza, mama yake akakubali, akasema sawa. Bila mimi shangazi akasema haiwezekani binti yangu akakaa kwenu. Itabidi akae nyumbani. Nikawa nakaa nyumbani hadi siku ya kuja kujifungua, wao ndo wakasema tunamuomba aje akae huku mwishoni. Nikaenda kukaa kwao kama mwezi mmoja, sikumaliza, nikawa nimeenda kujifungua.
Walikuwa wanaleta matunzo kama kawaida wakati uko nyumbani.
Akati mwa nyumbani? Hapana.
Wewe ulikuwa unachukua hatua gani? Hakuna mawasiliano baina yako wewe na yule aliyokupa mimba eh?
Pale mawasiliano yalikuwa hamna tena.
Na wakwe zako ulikuwa unajaribu kuwapigia simu, jamani huku kuna hiki na hiki kinahitajika?
Ilikuwa ni jirani kwa sababu walikuwa wananiona.
Okay.
Umeona, lakini wao hawakuchukulia ile hali kama ni ya serious.
Yes, sana.
Wakasema ukitaka tumtunze inabidi aje nyumbani kwetu.
Wakatake advantage ya.
Wakasema niende kwao.
Unapokaribia kujifungua, kuna vile vifaa na nini na nini pale kidogo, kwa sababu ulikuwa kwao, waliweza kutimiza wajibu wao.
Nilitoka navyo nyumbani kwa shangazi.
Wao waliplay part gani katika kuhakikisha unajifungua salama?
Kiukweli naweza nikasema ni sawa tu na bure. Unajua unaenda ukakaa sehemu mtu akawa anashughulika na labda kula, kuvaa, lakini kwao ilikuwa tofauti. Kula nikawa nakula, kulala nalala, lakini nikiumwa lazima niende nyumbani. Kwa hiyo nikaona hamna hata sababu ya kusema kuwa nakaa pale sana, nakaa natafanya nini?
Ni kula tu basi.
Kula labda, kulala, kufanya kazi za nyumbani, basi maisha yanaendelea. Ila siku ya kwenda kujifungua nakumbuka alipigwa simu shangazi. Binti yako anaumwa. Uko wapi? Shangazi siku alikuwa kanisani. Kaambia mimi nipo kanisani, unaweza ukaja haraka haraka uje umchukue mtoto wako. Umeona? Shangazi akasema naomba fanye nini? Mnisaidie, muite hata gari mpeleke wapi? Hospitali. Wakasema ila utatulipa. Yaani ni kama walikuwa wanafanya kama kumkomesha. Umeona? Basi mimi nilinichukua kwenye gari moja kwa moja hadi hospitali. Kufika hospitali kweli nilijifungua, nilienda saa 12, saa 12 asubuhi nikajifungua, nilienda jioni. Saa 12 asubuhi nikajifungua. Shangazi alikuja pale aliniona, ikabidi mimi nirudi kwani kwa mwanaume. Nimekaa Mwanaume hapo hayupo, yupo chuo, naishi tu kwa wazazi wake.
Wala hukuwahi kuwa na mawasiliano naye kabisa mpaka unajifungua?
Sijawahi wasiliana naye, yani nilishakata tamaa ya kuwasiliana naye tena. Kwa sababu kutokana na majibu yake alikuwa ananijibu, alikuwa ananitukana, ananijibu ovyo. Basi nikawa sioni namna ya kuendelea kumtafuta mtu ambaye hakuthamini. Nimekaa kama miezi mitatu. Shangazi akasema, ndugu zangu sasa wakina shangazi wakasema sasa mtoto anakaeje sehemu ambayo hajatolewa chochote? Inabidi arudi wapi? Nyumbani. Wakaja pale nyumbani kwenye kikao, walikaa na huyo mama mkwe wangu. Mama mkwe akawa anasema, akitoka hapa huyo mtoto hatumjui wala hatutampa kitu chochote kile. Si sukari, hata kama naumwa sisi hatutashughulika na chochote. Kama nyinyi mnakubali kushughulika, mchukueni huyo mtoto. Wakaja wakiongea vile, wao watafanya nini? Watatishika. Lakini mimi ndugu zangu walisimama upande wangu, wakasema tutamchukua binti yetu na mtoto. Kweli nilienda kwa shangazi nyumbani hadi mtoto amekua, nikaenda kutafuta mishe zingine.
Okay. Kwa hiyo haukuwahi kufikiria kabisa kumchukulia hatua za kisheria, sio wewe tu, hata wazazi wako kumchukulia hatua za kisheria huyo bwana aliyekupa wewe mimba, kwa sababu kwanza amekupa mimba ukiwa shuleni, hilo ni kosa kisheria na adhabu yake inafahamika ni miaka 30 jela. Lakini pia kumpeleka hata ustawi wa jamii kwa ajili ya kutunza mtoto wake. Mmeshawahi kufikiria kuchukua hatua za kisheria zozote?
Ndio.
Mlifanya nini?
Nilienda mwenyewe, maana nilipata mtoto wa pili tena.
Na huyo huyo bwana?
Hapana, mwingine.
Sasa hivi una miaka 21, una watoto wawili.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Wote wa kike au wote wa kiume au?
Wa kike na wa kiume.
Hongera. Sawa, sasa ulienda kwa kwenye sheria kwa ajili ya baba mtoto wa kwanza ama huyu wa pili?
Wa pili, maana ilibidi aende shule. Sasa nikawa nikimwambia bado ni mgumu. Ndugu zake nikimwambia bado ni mgumu. Akamwambia si mpaka mtoto aje nyumbani kwetu.
Huyu tena ni baba wa pili, wazazi wake nao ni wagumu?
Wa kwanza.
Sawa, huyu wa kwanza mpaka sasa hivi ameshamuona mwanae na mna mawasiliano, yani mpaka sasa hivi?
Sina mawasiliano mpaka leo.
Alishawahi kumuona mwanae?
Ni muda sana.
Siku ambayo sasa anakutafuta kwamba nataka kumuona mwanangu, ama ndo anakuja wewe unamuona naye anaona, situation ilikuwa?
Mimi nilikuwa kazini, narudi, shangazi ananiambia baba Ivani amepita. Nikamwambia amepita eh. Kama amepita sawa, lakini mtoto wake amemsalimia na amemwangalia. Nikamwambia huyu ndo mtoto wako. Akasema he, amekua. Yaani hiyo ndo ilikuwa jibu, sasa amekua. Basi ila ndo ile unajua ukipita, maana lazima apite nyumbani kwetu ndo aende kwao.
Yani yuko majirani.
Apite ni majirani, apite kwetu ndo aende kwao. Ile mnapishana mnakutana barabarani kama kawaida.
Kwa hiyo unakutana naye barabarani.
Ndio nakutana naye.
Mnasalimiana safi.
Hakuna anayemsalimia mwenzie. Yaani nikipita nimepita, naye akipita amepita. Mama yake napishana naye kila kukicha.
Na mnasalimiana familia yake vizuri.
Mama yake nasalimiana naye vizuri tu kasoro yeye.
Unasema ulijigundua ukiwa na ujauzito huu wa pili, ukiwa ujauzito na miezi mingapi?
9 kasoro.
Yaani miezi yote hujawahi kujua una mimba mpaka imefika miezi 9?
Ndio.
Okay, so mtu bwana anapofikisha umri wa miezi 5 kwenye ujauzito ndo mtoto anaanzaga kucheza, japo wengine wanachelewaga. Sasa wewe hukuwahi kusikia mabadiliko yote tumboni, labda kitu kinazunguka zunguka?
Sijaisikia.
Hiyo ni dalili ya hatari sana kwa mama mjamzito, kwa sababu huenda mtoto akawa hana maisha tumboni, ndio maana hachezi. Sasa wewe I mean, siku ambayo sasa ndo unaenda hospitali labda mama unajigundua, ilikuwaje?
Walikuwa wengi sana walikuwa wananiambia kwa na mimba na mimba. Ikabidi nilishangaza akasema kapime. Nilivyoenda kupima hospitali ya kwanza wakaniambia umekuja kufungua kadi ya kliniki. Nikasema umekuja kufungua kadi ya kliniki eh. Wakasema una mimba. Nikasema mimi na mimba, mimi sina mimba. Lala, wakalala wakanipima. Wakasema mpiga mtoto yako safi. Mtoto ni mzima lakini anachoka, ni zile purukushani. Si nilikuwa yani muda mwingi nakuwa busy kazini, kwa alikuwa anachoka ila alikuwa hachezi.
Na ndio maana pengine alikuwa hachezi sana.
Yaani Usonja alikuwa hachezi, anachoka sana. Ila mapigo ya moyo kila kitu kipo safi. Nikasema nyinyi mnanidanganya, nikaondoka. Nipima kama hospitali 5 hivi. Nikaenda hadi maabara, maabara zilikuwa 3. Ina maana nikipiga hesabu hapo ni kama 7. Baadaye nikafika sehemu nikakaa chini nikawa nalia. Nitamwambia nini? Yaani kilichokuja kunisaidia kitu kimoja, yaani hata wengine nao nawaasa. Usiwe unapenda kutoka na wanaume yani wengi wengi. Ndio kitu kilichokusaidia mimi kwa sababu nilikuwa najua nilikuwa nimetoka na mwanaume fulani na sijaitoka tena na mwanaume mwingine na nilikuwa bado sipo kwenye mahusiano zaidi yake. Hicho ndio kilichokuja kunisaidia. Sasa je, nitamwaminishaje anielewe mimi kwa kweli nina mimba yake miezi 8 9 kasoro?
Nililia sana kweli siku ile, maana nilikaa barabarani. Basi nikatoka, najua kuwa anashindaga sehemu fulani, akishapata paki bajaji anaenda kula. Nilimfuata. Nikamwambia hivi, Kulwa, naomba niongee na wewe. Akasema ni leo ndo unakuja kuongea na mimi. Maana ulikuwa hutaki kuongea na mimi, unataka kuongea na mimi nini? Nikamwambia Kulwa, mimi nina mimba. Akaniambia hii mimba sio ya kwangu. Na kama ya kwangu mpaka sasa sijatarajia kujiita baba au mtoto yoyote aniite mi baba.
Akakataa mimba.
Alikataa. Kwa akili zangu za kitoto sikulia wala sikufanyeje, nikachukulia ni kawaida. Nikarudi nyumbani huko guest nilikokuwa nakaa. Nimekaa pale guest. Na wala guest walikuwa hawajui kama mimi nina mimba. Basi yule kaka ambaye nilikutana naye siku ile hospitali nitakati nakula, ikabidi nimueleze. Akasema basi mimi nitafanya nini? Nitakusaidia. Nikawa naenda huko shambani kwake kwenye maparachichi, tunafunikia, ananilipa. Kiukweli nasema asante kwake. Kwa sababu gani? Yeye ndo aliyenifanyia kila kitu. Alininunulia kila kitu cha hospitali. Nimefika, ilikuwa ni siku ya Alhamisi nakumbuka.
Kabla hujafika huko, shangazi ulimwambiaje kwamba mimi nina mimba tena miezi 9?
Sikurudi nyumbani, nilipopima sikurudi nyumbani. Yaani nilipojua mimba sikurudi nyumbani. Yaani ilikuwa kama ni katabia kangu, nikijua mimba nilikuwa nakimbia nyumbani. Najua ni kichapo. Ni kweli sikurudi. Ile siku ilikuwa ni usiku kama saa 6 hivi. Nilikuwa najisikia tu vibaya. Ikabidi nimueleze yule mama pale guest, maana tayari alikuwa nimeshamuelekeza na yule kaka akawa amemuelekeza. Akipata tatizo tu mfanye nini? Mnipigie. Akamwambia haya. Kweli siku tunapiga simu usiku alikuwa hapokei, maana alikuwa nyumbani na mke wake, kwa hiyo mtu anakuwa amelala, familia nini, tunapiga simu usiku. Basi alinichukua wale pale wakanipeleka hospitali. Fika kule hospitali nikasema kweli Mungu ni wa ajabu sana. Nimefika tu pale nasikia sauti ya dokta ambaye ni jirani yetu wa nyumbani. Yule mama alikuwa amebeba mtoto wangu wa kiume. Akamwambia, "We, huyo mbona kama ni Ivani?" Akamwambia, "Yeye ni kweli huyu anaitwa Ivani." Mamake yuko wapi? Akamwambia mamake yupo huko ndani, ametoka Dar es Salaam. Ametoka Dar? Wanashangaa sasa. He? Ina maana saizi ndo ameingia kutoka Dar ama alikuwa na muda mrefu? Akamwambia ana muda, ila alituambia ametokea wapi? Dar es Salaam. Yule mama kuja kuniangalia. Kwa kweli niliona aibu. Nitamjibu nini? Na ni jirani. Sasa taarifa nyumbani si zitafika. Akasema hivi, nimpigie simu shangazi yako? Nikamwambia hapana. Mjomba wako? Nikamwambia hapana. Shangazi yako mkubwa? Hapana. Sasa sisi tutakuhudumiaje kati wewe hapo umekuja na mtu ambaye ni mtu baki, yaani mtu tu kama tuseme tu mtu kakusaidia. Kaambia nyinyi mimi nihudumieni vyovyote. Ukitufia siwezi nikafa. Kwa imani yangu nikamwambia siwezi nikafa. Yule mama alitoka saa 6 akapiga simu, sinasikia. Piga simu, anambia mbona simu nyumbani napiga hazipokelewi, ndio kwa wamelala.